Barua ya kocha namba 148. Ukishakumbuka kitu hiki kimoja, huhitaji tena nidhamu. Rafiki yangu mpendwa, unajua kabisa kwamba nidhamu ndio moja ya misingi muhimu sana ambayo nimekuwa nakufundisha na kushauri na kusisitiza uwe nayo. Lakini nidhamu imegeuka kama adhabu, kama kujilazimisha kufanya kitu ambacho hutaki kukifanya kwa sababu kuna matokeo fulani unataka kuyapata. Na hiyo ndio inafanya safari ya mafanikio inakuwa ngumu sana kwa watu walio wengi. Nataka kuuliza swali moja rafiki. Hivi unafikiri simba anapoenda kuwinda kumtafuta swala au mnyama mwingine wote, anahitaji nidhamu ndio akawinde swala? Hapana. Simba ataenda kuwinda swala kwa sababu yeye ni simba na anakula swala au wanyama wengine aina hiyo. Sasa hahitaji nidhamu, si kujikumbusha, si kufanya, kwa sababu yeye ndivyo alivyo. Sawa. Sasa kwenye hii safari ya mafanikio, pamoja na ugumu wake ambao upo tayari, tunajikwamisha zaidi pale ambako tunataka kujilazimisha kufanya vitu. Yaani tayari ngoma ni ngumu, alafu inabidi ujilazimishe. Kwa hiyo ndio maana wengi tunashindwa, ndio maana wengi tunakwama, ndio maana tunaipanga, tunataka tufanye vitu lakini hatufanyi, havitokei. Sio kwa sababu haiwezekani, ila kwa sababu ya kitu kimoja, utambulisho tunaojipa. Sawa. Sasa ukikumbuka wewe ni nani, maana yake ukibadili namna ambavyo ulikuwa unajitambulisha wewe mwenyewe kwako mwenyewe, hauhitaji tena nidhamu ili kufanya vitu. Utakuwa kama simba ambaye sasa anawinda kwa sababu yeye ni simba, sio anawinda kwa sababu ana nidhamu ya kuwinda. Sawa. Kwa hiyo kwenye barua hii kuna mambo ya msingi sana ambayo nimeyashirikisha ambayo tunahitaji kuyabadili kwa namna tunavyojichukulia na kujifikiria ili tuweze kupata matokeo ambayo ni makubwa sana kadri tunavyotaka. Na jambo la kwanza ni kwamba tatizo sio nidhamu, tatizo ni utambulisho unaokuwa nao. Mara nyingi tunajitambulisha kama watu ambao tunahitaji sio kitu fulani, tunataka tuonekane kwa namna fulani. Hatuna ile imani kwamba sisi ni wa aina fulani. Chochote unachokitaka usiseme kwamba nitapata au nitakuja kupata. Tayari wewe ni. Kwenye maisha kuna vitu vitatu, kuna kufanya, kupata, kufanya na kuwa. Sawa. Sasa wengi wanadhani kwamba inabidi ufanye kitu fulani ili upate, ili uwe mtu aina fulani. Sasa kanuni halisi ni kwamba inabidi uwe kwanza mtu aina fulani. Sawa. Ufanye kitu fulani ndio upate kitu fulani. Kwa hiyo mafanikio tunataka usijiambie kwamba inabidi nifanye nipate ndio nipate ndio mafanikio. Unaanza kama mtu aliyefanikiwa kwanza. Unaanza kama, ndio maana tunajiita wana mafanikio. Wewe ni mwana mafanikio. Yaani ndio utambulisho wako huo. Ina nguvu kubwa sana ukiitumia hiyo, badala ukitumia kitu kama nitakuwa. Nakwambia badilisha lugha yako, badilisha hatima yako. Hatima maisha yako inaamuliwa na lugha yako. Ukijiambia lugha hasi za kukatisha tamaa utakwama. Ukijiambia lugha chanya za kwamba kama tayari umeshapata unachokitaka, yuko sawa. Na sio kujidanganya. Unajua watu wengi wanadhani kwamba unadhani una akili. Hauwezi kuwa na akili kuzidi akili yako. Nikwambie kitu kimoja. Hauwezi kuwa na akili kuzidi akili yako, na akili yako haina akili. Hiyo nikwambie. Hivi umewahi kwa nini unadhani unaweza kaba kama uko sehemu yenye giza, alafu unaanza kufikiria vitu kama unaona mavitu vya hapo, alafu taa ikawashwa ukashangaa bila chochote. Hivi unafikiri inatokea hiyo? Kwa sababu akili yako inajua jinsi ya kutengeneza mambo. Sawa. Unafikiri kwa nini unaweza ukaona kitu sasa, bwana wala watu wavaa nguo nyekundu sana, afu unaona rangi nyekundu kila mahali. Akili yako ndivyo inavyofanya kazi. Kuna vitu ukiviwekea umakini inaviona zaidi, kuna vitu ukivipuuza huvioni. Sawa. Kwa nini ukiingia saa yenye chumba chenye saa labda ina sauti fulani, baada ya kusikia ile sauti. Kwa hiyo chumba fulani au eneo fulani na harufu fulani, baada ya kusikia ile harufu. Akili yako ndivyo inavyofanya kazi. Kwa hiyo tumia hiyo akili ili uweze kupata mafanikio ambayo unataka. Utajiri na ndugu una nguvu huanzia ndani na sio nje. Chochote unachotaka rafiki kinaanzia ndani yako kwanza. Sawa? Yaani hakitoki nje. Wewe utajipatie hamasa nje, usifanye gani. Lakini kama ndani yako haujashawishika pasi na shaka yoyote kwamba mimi niko hivi au haya ndio maisha yangu, hivi huyu ndiye mimi, Mambo mengine yote ya nje yatadunda tu. Ndio maana watu wanalaumu tu, nimesoma kitabu, nimesoma hiki, nimefundisha hiki, lakini sipigi hatua, kwa sababu hujabadilika wewe wa ndani. Haya nje ni kama upepo tu. Rafiki, nenda kwenye Tanzanite Skills Academy, ingia sehemu ya barua au newsletter, fungua barua ya kocha, soma barua namba 148, ubadilike ndani yako na ukafanyie makubwa sana. Asante, ukawa na siku bora leo.